Utafiti mpya wa kisayansi umebaini kwamba kwa mara ya kwanza tangu kuanza kurekodiwa, joto la dunia limepanda kwa kiasi cha zaidi ya nyuzi joto 1.5, kuashiria kwamba jitihada zaidi za kupambana na ongezeko hilo zinahitajika. Kwa mujibu wa taasisi ya Copernicus inayofanya shughuli zake chini ya mwamvuli wa Umoja wa Ulaya, ingawa hali ya sasa si nzuri, lakini jamii ya kimataifa inaweza kufanya hatua za haraka ili kupunguza ongezeko hilo. Utafiti wao uliangalia ongezeko kuanzia Januari 1988 hadi Januari 2024. Kupitia mkutano wa mazingira wa Paris takriban miaka 10 iliyopita, viongozi wa dunia waliahidi kujaribu kupunguza ongezeko la joto la muda mrefu lisizidi nyuzi 1.5, na taarifa hizi mpya zinaonyesha dunia bado haijapiga hatua kwenye kupunguza joto. Kupunguza ongezeko la joto la muda mrefu hadi nyuzi joto 1.5 juu ya viwango vya kabla ya viwanda, yani kabla wanadamu kuanza kuchoma mafuta mengi, imekuwa ishara kuu ya juhudi za kimataifa za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ripoti ya kihistoria ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2018 ilionya kuhusu hatari ya maafa zaidi yanayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa kama vile mawimbi makali ya joto, kupanda kwa kina cha bahari na kupoteza wanyamapori endapo ongezeko la joto litafikia kiwango cha nyuzi joto 2.